Jamani, nataka niwaambie hivi, utajiri sio fedha, ila utajiri ni ufahamu. Yaani kile unachofahamu ndio kinatakiwa kikuletee nini? Fedha. Sasa tumepata ufahamu hapo unatisha mpaka wengine wamevimbiwa. Kwa hiyo ni wakati wa kwenda kutendea nini? Kazi. Lakini tukubali kwamba sasa tuna akili mpya kabisa ya nani? Ya Mungu. Uondoke ukijua kabisa kwamba mimi nikilima haviozi, nikilima ng'ombe hawaingii, ngedere hawaingii, hata siweki vile vipepeo vya kufukuza ndege. Kwa sababu ni Mungu mwenyewe amefanyaje? Amelima. Kama ngedere wanaweza kala shamba la Mungu Baba, basi waingie shambani kwako tuone. Sasa hiyo inatokana na nini? Akili ulionayo sasa hivi. Kwa sababu wengi tumeng'ang'ania akili za zamani. Sasa tunatakiwa tuwe na akili ya nani? Ya Mungu, kwamba utajiri unatokana na ufahamu ulionao, sio profession ulionayo, sio mali ulionayo. Mimi kama nikusoma nilikuwa nimesoma, lakini hakukuwa na chochote. Nimesha kuandikia kwenye kile kitabu cha nini? Cha wokovu wa Baba. Nimeweka ushuhuda wangu wote pale. Sawa eh? Lakini kinachokubadilisha ni nini? Ufahamu ambao umepewa. Mimi sijawahi kukuficha chochote ninachojua mimi. Hata lango moja sijawahi kukuficha chochote hapa. Kila lango nikipewa nafanyaje? Naweka hapa. Sisazi chochote. Sisazi chochote. Sasa na wewe leo naomba ukubali kwamba utajiri wako ni ufahamu ulionao. Sasa ufahamu ule ule nilionao na wewe ndio ulionao. Maana sijawahi kukuficha neno lolote, lolote, lolote. Vituo navyohama na wewe unahama. Mahali napoishi na wewe unaishi. Kwa hiyo huna sababu ya kushambuliwa. Kama mimi sishambuliwi na wewe usishambuliwe. Huna sababu ya kufikiwa na mapigo, kwa kuwa hata mimi hayanifikii. Huna sababu. Kama yanakufikia basi unanichukia. Kama mapigo yanakufikia basi unanichukia. Na kama unanichukia mimi huwezi kufika. Unajua kwa nini? Nafundisha kwa upendo wote, sizazi chochote. Ndio. Kabisa. Sizazi chochote. Kwa upendo wote kabisa. Tena kwa kujibana kabisa. Naishi maisha ya kujibana kabisa ili tuvuke. Kwa hiyo huo ni upendo. Ina maana kama unafikiwa na mapigo wewe unafanyaje? Unanichukia. Na huna sababu ya kunichukia wakati mimi nakupenda. Huna sababu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kutajirika lazima ufanyeje? Uwe tajiri. Kwa sababu ufahamu ulionao na wewe unao. Kuna wanaonisikiliza huko mjini wametajirika, sisi tuko hivi, haitakiwi sasa watupite. Inakuwaje huyu anyanyuke kitandani kwa kuangalia kwenye TV mpaka aje atushuhudie hapa? Basi na wewe nyanyuka useme kuanzia leo naondoka na utajiri hapa sasa hivi. Yeah. Mwambie Mungu leo naondoka na nini? Na utajiri. Maana sizidiwi tena na sinagogi la wapi? La shetani. Alipo. Alipo hili. Alipo. Kama halipo chukua nafasi. JKT unasema kama rufu. Sasa ameondoka huyu. Ah, wewe. Sinagogi la shetani limeondoka na wewe chukua nafasi. Chukua nini? Nafasi. Ndio. Kilichokuwa kinasababisha Mungu aendelee kuruhusu yanayotokea mjini ni kwa sababu sisi tulikuwa tumezubaa. Sasa Aweza kaacha vyakula visiwepo, inabidi waendelee kulima hao hao, lakini kwa kuwa umeelewa sasa, chukua jembe. Uumbaji ameufuta ili wewe sasa ulimie mahali ambapo hakuna uumbaji wa nini ile ngedere, viwavi, nini tena madumadu, nini tena tunutu, hakuna hapo uumbaji wao hakuna. Wewe ni mbele kwa mbele, kila unachofanya mbele kwa mbele. Haya, mwombe Mungu na kushukuru. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe. Tunapokea ufahamu kutoka kwako, tunapokea akili kutoka kwako. Baba, ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea siku ya leo. Baba, tunakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ninakubariki na kutukuza na kuinua kwa ajili ya rehema zako. Asante, umeonekana Baba, tumekuona, tumekuona, tumekuona. Ninakushukuru na kutukuza na kuinua, hakuna kama wewe Baba. Asante, tuko tayari kuchukua hatua kwa akili mpya kabisa, kwa ufahamu mpya. Tunakataa akili ya zamani na ufahamu wa zamani, tumekubaliana na ufahamu wa kabla ya wewe kuanza kuumba chochote. Tunapiga makofi ya shangwe, maana ndio maisha tutakayoishi kuanzia sasa kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Yes. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya mahali papya ambapo umetuweka. Tunalibariki jina lako kwa kuwa watakatifu umetupeleka kabla ya watu na kuumba chochote. Taifa nalo liko mahali hapa. Mahali hapa pana amani, mahali hapa pana furaha tena ya milele, mahali hapa pana kicheko, mahali hapa pana upendo, mahali hapa pana mafanikio ya ajabu, mahali hapo pana utajiri halisi, mahali hapo pana umilele, mahali hapo pana uzima wa milele, mahali hapo pana afya, mahali hapo pana nafsi hai. Asante kwa kuwa kuanzia sasa hivi yale Sana Baba, nakushukuru sana, kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako ni ajabu, baraka zako zinatisha siku ya leo. Tunakupenda, tunakutukuza, maana umetuketisha juu mno. Ubarikiwe ni Bwana, tunakushangilia kwa hayo uliyotutendea kwa Baba. Yes. Sasa hapo ulipowekwa ni zaidi ya kuketishwa na wakuu, sawa eh? Ni zaidi ya kuketishwa na wakuu. Wakuu hawajawahi kufika huko eh? Wakuu walikuwa wanatawala dunia, ila wewe umeenda zaidi ya hapo. Kwa kweli, usipofanikiwa sasa ni wewe hutaki, ila vinginevyo Mungu amekutengenezea mazingira yote ya kufanikiwa, sawa.